Lakini ukiachana na huo mchezo, mambo mengine ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Simba ni kuhusiana na mwekezaji Mohamed Dewji Mo, ikisemekana yupo kimya, hapokei simu za viongozi wa klabu hiyo ya Simba, na timu ipo katika dirisha dogo la usajili. Imesajili baadhi ya wachezaji nyota mbalimbali na tayari wamejiunga na kikosi hiko, kurejea kwa Clatous Chota Chama, lakini pia wakimsajili Kibabage, yuko Libasse Gueye naye pia amesajiliwa kikosi cha Simba. Lakini inasemekana kwamba tajiri amegoma kupokea simu za viongozi wake kwa sababu yale ambayo yeye alikuwa anaamini timu itafanya imeenda against na yeye vile ambavyo alikuwa na wish. Hiki ambacho kinazungumzwa funga meza, bila shaka umepita katika vijiwe vya kidigitali na umeona taarifa hii na ukweli wote.
Of course, afu unajua Unajua tajiri, unapokuwa tajiri sometimes lazima una mikogo, lazima ujaribu kuonesha makucha yako na watu watambue thamani ambayo kuna, wasikuzoee.
Bora umeanza kwanza kwa kucheka.
Kuna nyakati lazima uoneshe kwamba wewe ni tajiri, watu wasikuchukulie poa. Unajua kwenye wiki chache hapa nyuma kulikuwa na mvutano. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba tajiri atoke, Mo atoke, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba tajiri aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Sasa tajiri Mo hiki ambacho anakifanya, anajaribu sasa kuwajibu wale ambao walikuwa wanasema Mo hatoke, atuachie timu yetu, kwa maana watu walikuwa hawaoni mchango ambao amekuwa akiutoa. Kwa hiyo amejaribu kuzima simu kwenye hizi nyakati za usajili ili kuonesha kwamba yeye alikuwa anaisaidia kiasi gani Simba kwenye masuala yake, na dhahiri shahiri imeshaanza kuonesha. Unaona namna ambavyo kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba waliwataka wameshindwa kuwasajili. Umeona paka wanafikia hatua wanaamua kumrejesha Chama, sio kwa sababu Simba wamependa kumrejesha Chama, lakini fungu ambalo wako nalo halikidhi mahitaji. Sasa hivi pesa ambayo inatumika kufanya usajili sio pesa ambayo inatoka kwa mwekezaji moja kwa moja, ni pesa ambayo ipo ndani ya kikosi cha Simba. Unajua Simba ina vyanzo vingine pia vya mapato. Wana wadhamini mbalimbali ambao pia wanachangia kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo sasa hivi fedha inayotumika ni fedha ambayo ipo kwa timu, haitoki upande wa mwekezaji. Lakini kingine watu wanashindwa kuelewa kwamba Tajiri Mo amekasirika kwa kiasi kikubwa. Amekasirika kutokana na kutoa fedha nyingi kwenye kipindi cha usajili, alafu wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa ni wachezaji wa mafungo, hawakidhi mahitaji ya klabu. Mfano kulikuwa na taarifa ambayo Simba walituma wawakilishi kwenda kumsajili Allan Okello. Walipofika kule, wale wawakilishi ambao walituma kwenda kumsajili Allan Okello wakadai asilimia 10 ya kile ambacho wanaita kwamba ni sehemu ya bonus, kwa maana Simba ni kubwa kuliko Allan Okello. Kwa hiyo wakimsajili kama anapaswa kupewa milioni 200, basi wao wapate chao katika hiyo milioni 200. Sasa hii ni mbaya, na hii ubaya wake unakuja sehemu moja. Kama kweli kuna watu wanafanya hayo mambo, inamaanisha kuna numbers kubwa wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye kikosi cha Simba hawana huo ubora, kwa sababu wanatoa tu asilimia hizo 10. Sisi tumeelewana kidogo. Kama timu inakuwa ina watu wa design kama hiyo, inamaanisha dhahiri shahiri wanasajili kwa sababu ya manufaa yao binafsi. Kwa maana tunamsajili mchezaji awe na uwezo asiwe na uwezo, akizingua dirisha kubwa tunamwacha, tunasajili mwingine tunapata asilimia 10. Lakini ukiacha hivyo, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliondoka kwenye kikosi cha Simba wamesikika wakizungumza, ashazungumza Okwa, Augustine Okwa, so Okra Okwa, yes, Nigeria. Alizungumza kwamba kwenye kambi ya Simba kuna kimemo kabla mchezo inaletwa. Sisi tumeelewana, wewe uwashe mazoezini uwe na ubora, lakini kile kimemo kikileta kama jina lako alipo la kucheza wewe ufanye hauchezi. Sisi tumeelewana. Ukiacha hivyo, Moses Phiri the same. Phiri alivyosajiliwa kulikuwa na kipengele cha kwamba kila anapofunga goli kuna bonus inaingia. Mara baada ya kuwasha Phiri akawekwa benchi, akafanya fitna. Chukua ya ndugu yangu. Phiri ndani ya kikosi cha Simba sio kama alifeli. Phiri kulikuwa na hivyo vipengele vya kimkataba ambavyo vilisababisha yeye sasa akose nafasi ya kucheza, kwa sababu kila goli lake na assist yake ilikuwa inazaa pesa pembeni. Kwa hiyo utagundua kwamba kama kutakuwa na hayo mambo, obvious lazima tajiri awe na wasiwasi na fedha ambayo amekuwa akiitoa. Sisi tumeelewana kwamba natoa fedha, kumbe natoa fedha wanakula watu. Ndio maana watu wanarudi mbali zaidi, wanakumbuka enzi ambapo walikuwepo Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa anafanya kweli. Sisi tumeelewana? Yaani kama Hans Poppe angekuwa hai, Allan Okello angecheza Simba, Aziz Ki angecheza Simba, sisi tumeelewana, Pacome angecheza Simba, Khalid Aucho angecheza, hadi Alakonte, yani wachezaji wote ambao Simba alihusishwa nao wakaenda kusajiliwa Yanga. Kama angekuwepo Hans Poppe, basi wachezaji wote wangecheza Simba, nakwambia.
Kutokana na hiki ambacho umekizungumza Funga Meza, ina maana katika kikosi cha Simba na ule uongozi wa Simba ambao Mohamed Dewji Mo ameweka kuna upigaji wa fedha? In short tu kwa kile ambacho umekizungumza.
Kama hayo yanazungumza ndani ya Simba yapo kweli, dhahiri shahiri kuna upigaji wa fedha. Hakuna mtu ambaye anaweza akabisha kwenye hilo. Kama kuna watu kweli wanasajili kwa 10% inamaanisha upigaji wa fedha ipo, hiyo 10% si inaenda kwa watu. Lakini ukiacha hivyo, kuna mambo mengi ambayo yapo ndani ya kikosi, kwa maana kama wanasajili wachezaji ambao hawana ubora, alafu fedha inatolewa nyingi, hiyo ni upigaji wa fedha. Na ndio maana kama fedha anayotoa Mo kimsingi ingekuwa inafanywa vile ambavyo yeye anataka, wanachukuliwa wachezaji wenye standard ile ambayo Mo mwenyewe anaitaka, kusingekuwa na maneno na Simba isingekuwa kwenye hii depression ambayo sasa hivi iko. Yes.
Sasa kama tajiri ameamua kuzima simu, kwa nini asiamue kuondoa wale viongozi ambao wanaamini ndio wanaopiga pesa, alafu yeye endelee tu kama kawaida kuendelea kuwa katika klabu ya Simba? Kwa sababu kama anazima simu na huku uendeleaji wa upigaji wa pesa zinaendelea kama kawaida, hauoni kama kuna suluhisho lolote lile ambalo linapatikana kwa wakati huu?
Kikubwa alichositisha zile pesa ambazo alikuwa anazitoa, ile huduma
Katika zile milioni 87 zile alikuwa anaongezea.
kwa naongezea, kuna huduma ndogo ndogo alikuwa anazitoa, sasa hivi kaamua kusitisha.
Hata ile maji haipatikani.
Yes, kaamua kusitisha, kaamua kukaa kimya kuonesha
Unataka kusema hata yale maji yake yale bwana anapatia klabu kumuwe mnakunywa vinywaji, kagoma kabisa.
yani alichokifanya Mo ni kuwakumbusha watu kwamba maisha ya Simba yanamhitaji zaidi Mo kuliko upande wa kina Mangungu. Kwa sababu Mo ndo anatoa hela, Mo ndo anafanya kila kitu, si ndio? Mo ndo anasababisha Simba waishi vizuri, Mo ndo anasababisha Simba wasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa kama kaamua kuzima simu, inamaanisha dhahiri shairi ameamua kuwakumbusha kwamba mimi kwenye taasisi hii nina thamani yangu na ndio maana nipo hapo kwa muda mrefu. Na Mo hajaanza yeye, Mo kuna tangu enzi za kina kaka zake na baba zake, tangu enzi hizo wapo pale. Kwa maana ukizungumzia Simba hauwezi kuitofautisha Simba na familia ya kina Mo. Kwa hiyo Mo anapoihudumia Simba anaihudumia kama familia. Kwa hiyo sometimes hata baba akiamua, vipi mmeambia mkatote maji mmekataa, sawa, namchukua mama mtoto tunaenda kula chips, nyinyi mtalala njaa, mtajua si mmekuwa. Yes, kwa hiyo alichokifanya Mo ni kuonesha kwamba Simba inamhitaji zaidi Mo kuliko Mo anavyohitaji nini? Anavyohitaji Simba. Japokuwa anapata faida, hatukatai, kwa sababu hakuna mfanyabiashara ambaye anafanya kitu kwa hasara, lakini amejaribu kuonesha kwamba Simba inamhitaji zaidi Mo kuliko Mo anavyohitaji zaidi Simba.
Au anahitaji pengine Mangungu na viongozi wengine, Clatous Magori kwa pamoja kwenda kumuomba pengine samani kwamba urejee tena katika kikosi cha Simba, kwa sababu kama amesitisha hii mirija, na maana Simba moja kwa moja itashindwa kuendelea na kufanya vizuri. Makosa yako wapi hasa?
Nadhani anajaribu kuwakumbusha, na sina maana kwamba atatoka moja kwa moja, na hakuna maana hiyo, lakini anajaribu kuwakumbusha kwamba yeye ni mtu muhimu zaidi kuliko ule upande ambao labda umeonekana kuwa na maneno zaidi kuliko vitendo, kwa sababu mimi nadiriki kusema kwamba upande wa kina Mangungu ni upande wa maneno zaidi, lakini vitendo hakuna. Ni upande ambao ni dhaifu kifedha, ni upande ambao umekaa kwa niaba ya kusikiliza upande wa tajiri unasema nini. Kwa hiyo anachokifanya ni kukumbusha kwamba yes, anapaswa kusikilizwa kama alivyokuwa anasikilizwa hapo awali, na anakumbusha pia hela zake ambazo amekuwa akizitoa basi ziende kwenye mlengo ambao yeye anatamani kuuona. Juzi msimu ulioisha Simona alifanya press akasema zaidi ya bilioni 80 ameshazitoa ndani ya Simba, 83 si 87. Yes, ndani ya kikosi cha Simba zinafanywa nini? Zimefanya nini? Hamna. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima hata kama wewe unatoa alafu upate kitu, una makadirio, kwa sababu kuna nyakati hao matajiri wanatoa fedha kwa sababu ya starehe yao ya moyo. Sisi tumeelewana? Timu inaposhinda ubingwa una enjoy, yani simu yangu naiweka, naweka hela na nanunua starehe, kwa sababu matajiri kazi yao kubwa ni kununua starehe. Sasa kama anaweka hela alafu starehe yenyewe haipati, una faida gani ya kuweka hela? Kwa hiyo nawakumbusha, yes, yeah.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.